Mtoto ambaye alitrendi sana kipindi cha siku za nyuma, huku akitaka baba yake asiweze kuuza kiwanja, ambaye kulikuwa na mgogoro kati ya yeye na baba yake kwa kutaka asiuze shamba, ambaye baada ya hapo Millard Ayo aliingilia kati swala hilo kwa kulitrendisha mitandaoni, na hatimaye mtoto huyo akapata mfadhili na hatimaye akamaliza, akapewa mfadhili wa kusoma ambaye alimsomesha shule ya English Medium mpaka kufikia darasa la 7 ambapo alipata ufaulu wa A zote. Sasa kabla ya kukupa update hii, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kabla sijakupa taarifa hii, nikukumbushe ili nikueleweshe na kukutahabarisha kuhusu mtoto huyu. Kwanza inabidi ujue mtoto huyu ni nani. Huyu ni mmoja wa watoto ambao wanapatikana huko Ngara, ambaye miaka anatokea katika mazingira moja ya familia yenye mazingira magumu nchini Tanzania, kwa kuwa mama yake alikuwa tu ni kijana ambaye analelewa na baba yake. Mama yake alifariki akiwa mdogo sana, akiwa mtoto huyo mdogo mama yake alifariki kwa kuangukiwa na pagara, ambapo baada ya hapo akabaki kuishi na baba. Kitu ambacho kilimfanya awe star na kutrend sana mitandaoni ni kitu ambacho kilionyesha kama mtoto ana akili za kiutu uzima mara baada ya kumshtaki baba yake katika uongozi, katika polisi, na kufanya baba yake ashindwe kutimiza azma yake. Azma hiyo ilikuwa ni kuuza shamba, ambalo shamba hilo lilikuwa ndilo kitu pekee ambacho kimebaki, yani wamebaki nacho. Sasa yeye aliamua kumshtaki baba yake kwa kuwa aliona wanaandikishiana mikataba na wanunuzi pamoja na madalali. Sasa kama haujaiona video ya wakiwa wanauziana na mtoto huyo amezuia miaka 7 iliyopita, nitakuwekea kwenye hapo chini ya komenti, nitakuwekea. Ukienda ukikomenti ukisema naomba nione, nitakuonyesha. Sasa mtoto huyu baada ya video hiyo kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kwa kuwa alifanya kitu ambacho kilimuonyesha akiwa na akili kama ya kiutu uzima, kwa kuwa kipindi hiko alikuwa na miaka 10 tu, lakini baada ya hapo video ilitrend sana na kwenda viral. Hatimaye mtoto huyo akapata mfadhili, ambao mfadhili alimtoa shule alikokuwa anasoma, kwa kuwa huko alikuwa anasoma darasa la kwanza, lakini mahudhurio yake hayakuwa mazuri, kitu ambacho kilimfanya akawa sio mtoto mwenye akili sana wala asiye na akili. Alikuwa ni mtoto wa katikati, ila siku za mahudhurio zilikuwa ni chache. Katika siku 7 za wiki ilikuwa anaweza kwenda shule siku 3 au moja, kwa kutokana na hali ya kukosa chakula, kwamba anaamua kuingia barabarani kwenda kuomba kitu. Baada ya mfadhili kuyasikia maneno hayo na akili za mtoto huyo, aliamua kujitolea kumsomesha na hatimaye akamsomesha shule ya English Medium, ambapo alifanikiwa kuongea Kiingereza safi na mambo mengine yakaendelea. Sasa mara baada ya kuwa ameshamaliza darasa la 7, akawa ni mtoto ambaye anaongea Kiingereza sana. Sasa hii ni update ambayo inakufikia hapa. Nikukumbushe kabla sijaenda mbele zaidi na kuomba ukomenti chochote kuhusu mtoto huyu, useme jinsi akili alizokuwa nazo, useme wewe unaonaje mtoto huyu. Sasa mpaka hivi sasa amemaliza darasa 7 na amepata A zote, kitu ambacho kimewakonga nyoyo wa Tanzania wengi na kuona yoyote akiwezeshwa anaweza, kwa kuwa mtoto huyu amewezeshwa, basi ameweza kumaliza darasa la 7 na hatimaye amekuwa ni mtoto star sana. Ukipitia komenti mbalimbali mitandaoni, mitandao ya kijamii, wanasema mtoto huyu bora ange aje kuwa rais. Sasa wewe unamzungumziaje mtoto huyu ambaye amefanya makubwa sana na ametokea mazingira magumu? Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele na kufanya hivyo utakumetisha kinoma. Chao.